Okay. Sasa leo naenda kuelekeza jinsi ya kuactivate wallet yako. Kuna muda mwingine ukifungua Pi browser yako ukabonyeza ile sehemu iliyoandika wallet ukaweka maneno 24, unakutana na hali kama hii hapa. Hapa umekuandikia kabisa activate wallet now. Sasa unachotakiwa kufanya, ina maana wewe utakuja kubonyeza hapa palipoandika activate wallet now. Kisha bonyeza itakuleta hadi hapa. Baada ya hapo utakuja kubonyeza neno refresh, sawa? Haya, baada ya hapo sasa kuna sekunde hapa utaziona zinaanzia 15 zinakuwa zinahesabu kwa kupungua. Zinatoka 15, 14, 13, 12 zinaendelea kushuka. Inabidi uendelee kuzisubiria hizi sekunde ziendelee kuhesabu mpaka zifikie 0. Sawa, baada ya hapo sasa utakuja kubonyeza hii sehemu yaandika load wallet. Sawa, utagusa yes. Kwa hiyo mpaka hapa tayari tunakuwa tumemaliza kuactivate wallet yetu, na pi unazohamishwa za kianzio ni hizi hapa. Baada hapo sasa itabidi uendelee kuvuta subira. Baada ya muda mchache pi zingine watakuhamishia hapa. Haya, sasa baada ya pi zako kuhamia hapa itabidi ukae kuanzia wiki 2 au zaidi, ndipo sasa utaweza kuzitoa hizi pi hapa uzihamishie uzilete hapa. Sasa kama hujanunua pi moja kwa angalau kuanzia pi moja, hutaweza kuzihamisha pi zako kuzitoa hapa kwenye wallet kuzileta kwenye available balance. Nadhani sasa nimewajibu wale watu waliokuwa wanasema kwamba kununua pi ni haramu. Umeona sasa Pi Core Team hizo wenyewe walichokiweka? Yaani kama hujanunua pi angalau moja, huwezi kuzihamisha hizi pi zako kutoka hapa uzilete kwenye available balance kwa ajili ya matumizi. Na ikumbukwe kwamba pi zikiwa hapa haziwezi zikatumika kwa namna yoyote. Huwezi kufanya muamala wa pi zikiwa huku. Ili pi uweze kuzifanyia muamala, umtumie mtu au ufanyie manunuzi, inabidi zije hapa kwenye available balance. Na kwenye available balance haziwezi kuja kama hujanunua pi angalau moja. Kipindi cha nyuma watu walikuwa wanahamishiwa free. So pi zao zilikuwa zinatolewa tu hapa zinakuja hapa kwenye available balance free kabisa, lakini kwa sasa hivi ni ngumu, ni ngumu. Usiponunua pi utasubiri sana. Pi zako zitaendelea kukaa hapa kwa muda mrefu. Lakini kuja hapa kwenye available balance, sema tuache ubahili, pi moja shilingi 1000. Anyway, lakini watu watamonya watakavyoona. Lakini hii ndio hali iliyopo sasa hivi. Usiponunua pi moja hazihamii hapa kwenye available balance. Ni ngumu mno, ni ngumu. Yaani ni kwa kubahatisha bahatisha, hata wanaohamishwa ni kwa kubahatisha bahatisha, ila wengi nilioona kama hujanunua pi moja hazikubali kuhamia hapa kwenye available balance. Utakapokuwa unahamisha, ngoja nikuonyeshe kitu atakachokuletea. Kama hujanunua pi, ngoja nikuonyeshe kitu ambacho watakuletea. Yes, hiki ndio kitu ambacho wanakuletea. Jaribu kuhamisha pi kwenye available balance kama hujanunua pi uone. Watakuletea kitu hiki hapa. Inatakiwa ununue angalau pi moja itakayokatwa kwa ajili ya fee, japokuwa wakati wote wenyewe wanakata tu 0.01. Hii fee ya 0.01 inakatwa kutoka kwenye ile pi uliyonunua. Nadhani hapa sasa tumeelewana. Wale waliokuwa wanasema kwamba kununua pi ni haramu, hapa sasa nadhani tumeelewana. Umeona? Nadhani hapa tumeelewana. Basi bila kuwachosha, mimi ngoje niishie hapa.